Na jina kabisa, bwana, unaitwa nani na utupe kidogo kwa ufupi swala zima la tukio la leo.
Sawa. Kwa majina naitwa Steven Chacha, ni mratibu mwenza wa Jukwaa la Maendeleo Endelevu ambalo ni jukwaa la asasi za kiraia linalojishughulisha na utekelezaji na ufuatiliaji wa masuala ya maendeleo endelevu hapa Tanzania. Leo hii tulikuwa tuna warsha kwa ajili ya wakurugenzi wa asasi za kiraia hapa nchini Tanzania kushirikishana kuhusu fursa mbalimbali ambazo zipo katika mikutano na process za kikanda kwa maana regional, kibara kwa maana continental na pia global kwa maana ya kimataifa kwenye masuala mazima ya maendeleo ambayo imechagizwa zaidi na uzoefu wetu ambao tumeupata hivi karibuni katika mkutano wa SADC ambao ulifanyika hapa nyumbani, lakini pia katika mikutano mingine ya kimataifa kama mkutano wa High Level Political Forum kuhusu masuala ya utekelezaji na ufuatiliaji wa malengo ya maendeleo endelevu ambao ulifanyika jijini New York mwezi wa 7, ambapo pia Tanzania iliwasilisha ripoti yake ya utekelezaji na ufuatiliaji wa malengo ya maendeleo endelevu ambayo kama asasi za kiraia za Tanzania kupitia Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania tulikuwa na mchango katika kuja na hiyo ripoti ya kitaifa, lakini pia kama asasi za kiraia tulitengeneza ripoti yetu kuweza kuonyesha au kuainisha maono yetu kama asasi za kiraia jinsi gani tunavyoona utekelezaji na ufuatiliaji wa malengo ya maendeleo endelevu unafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo wenzetu wa Foundation for Civil Society wameweza kuitoa kwa wadau na madirekta wa asasi za kiraia hapa nchini Tanzania kuweza kujumuika pamoja na kubadilishana uzoefu, changamoto na maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kuzidisha ushirikiano wetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufanisi zaidi katika kushiriki mikutano hii ya kikanda, kibara na kimataifa kuhusu masuala ya maendeleo hapa Tanzania.
Ruth Bagina natoka shirika lisilokuwa la kiserikali linajulikana kama WISE, lakini mimi ni mwanachama wa Tango. WISE ni wanachama wa Tango. Ushiriki wetu katika mkutano huu ni kwa kutambua kwamba huu mtangamano wa kikanda, regional integration, makusudi yake makubwa ni kuinua uchumi wa wananchi wa kusini mwa bara la Afrika. Na kwa maana hiyo, kama uchumi utaimarika, ni wazi kila mtu atanufaika kwa namna moja au nyingine, hata katika nyanja za elimu, za afya na kadhalika, na hata upatikanaji wa ajira katika upande huu. Na katika hizi nchi 16 tuna takriban watu zaidi ya milioni 258. Na kwa maana hiyo hizi nchi zenyewe peke yake pia ni soko kwa bidhaa ambazo zinatoka katika maeneo husika, lakini pia kubadilishana uzoefu na kadhalika. Kwa hiyo ujio wetu leo katika huu mkutano hasa kabisa ni kujaribu kujenga uelewa wa wanachama wetu ambao ni wawakilishi wa wananchi kuhusiana na mtangamano, una faida gani? Je, wao wanaweza kushiriki vipi ili kuweza kutoa maoni yao katika mambo yanayohusiana na sera ambazo wanahisi zina mapungufu na nini kiboreshwe, na zile sera ambazo ni nzuri zilizoanzishwa ni namna gani wanaweza kuzitumia ili kuboresha maisha yao binafsi mmoja moja na maisha ya nchi kwa ujumla. Ndio kusudia kubwa. Kwa hiyo tumeangalia madaraja tofauti au majukwaa tofauti ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kuyatumia ili kupeleka mawazo yao. Na kwa mfano katika ngazi ya kitaifa kuna hiyo inaitwa SADC National Council, yani Baraza la Taifa la SADC ambalo linahusisha sekta binafsi, mashirika sio ya serikali lakini na serikali, ambalo kazi yake kubwa ni kupokea mawazo ya wananchi kuhusiana na mambo ambayo wangependa yapelekwe katika ngazi ya kanda ili waweze kufanyiwa kazi, lakini vile vile kupokea mambo yanayotoka kwenye kanda kwenda kwa wananchi ili waweze kunufaika nayo. Lakini vile vile kama mashirika sio ya serikali kuna jukwaa lingine. Wakati wa mikutano ile ya wakuu wa nchi za kanda hii ya SADC inafanyika, mashirika sio ya serikali pia yana forum yao, yana jukwaa lao ambako wanatoa mawazo yao na yanapelekwa kwa wao wakuu wa nchi ili kuweza kuyafanyia kazi. Na mfano tunapenda kushukuru kabisa kwa namna ya pekee umuhimu wa hili jukwaa kwa mwaka huu. Katika mawazo yaliyopelekwa baadhi yao yamechukuliwa, ikiwemo mfano umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika swala zima la uongozi katika nyanja tofauti iliyowekewa mkazo. Hiyo ni baadhi tu ya mafanikio. Lakini kama haitoshi, sehemu nyingine ambayo ushiriki wao unaweza ukawepo,
Tuendelee.
sehemu nyingine ambayo wananchi kupitia mashirika ya serikali yanaweza akashiriki katika kupeleka mawazo yao na pia kuchukua mazuri kutoka juu kuyapeleka chini, ni kuna baraza la NGO la upande wa kanda linaitwa NGO C Council ambayo makao yake makuu yako Botswana. Lakini kwa Tanzania tunao wawakilishi ambao ni TUCTA, CCT pamoja na Tango. Kwa hiyo wao ndio wanaoturatibu. Kwa hiyo kutegemeana na wao uratibu, CNGO Council imeingia mkataba na Secretariat ya SADC kuhusu mahusiano, ni namna gani ambayo tunaweza tukapeleka input za wananchi wa kawaida ili ziweze kufanyiwa kazi, ili mwisho wa siku ile azma ya wale walioanzisha SADC ya kuboresha maisha ya kawaida ya wananchi katika ukanda huu wa kusini iweze kutimia. Kwa hiyo tunao madaraja, lakini watu wayafahamu hayo majukwaa au madaraja ambao wanaweza wakayatumia, ni namna gani wanaweza wakayatumia, mawazo yao yaende juu, lakini vile vile waweze kuyatumia kupokea yanayotoka juu kurudi chini, kwa sababu kusudio lote ni kuhakikisha kwamba maisha ya kawaida ya mtu wa kawaida yanaweza yakaboreka kupitia hapo. Kwa iwe ni masuala ya mimba za utotoni na changamoto tunazokutana nazo za kitaifa au za kikanda, hilo ndio jukwaa ambalo tunaweza tukalitumia.
Labda utuambie kuna jambo gani labda ambalo mnaliona kwamba hili lilikuwa ni zamani halifanyiki katika hizi civil society, lakini kwa kupitia labda jukwaa hili sasa zitaanza kufanyika kwa upya kabisa.
Kikubwa kinachoonekana, uratibu ulikuwa ni kidogo ni finyu, hata uelewa ulikuwa ni finyu, kwamba hii ajenda kama vile ilibebwa na serikali labda, na kwa sababu hata wananchi ndio wamekasimisha madaraka kwa serikali, lakini ushiriki wa moja kwa moja ni kama haukuwepo, kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba hivi mimi nikitaka kupeleka wazo langu SADC linaweza likaendaje, au nikitaka kupata mrejesho wa kitu ambacho tumependekeza naweza nikapataje. Uelewa ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ushiriki ulikuwa ni ule wa zimamoto, kwamba kumetokea mkutano basi wanakutana, maandalizi yanakuwa hafifu na matokeo yake yale mambo ambayo wanaibua yanashindwa kufika kule yanakotakiwa kuwa. Kwa hiyo muda wa kulalamika umeisha. Ndio maana tumeamua kama mashirika yasiyo ya kiserikali kuelimishana na kuhabarishana. SADC ni nini? Mifumo iliyopo ni ipi? Wao wakitaka kuweza kuifikia mifumo na kupeleka mawazo yao wanaweza wakafanyaje? Lakini vile vile na wao wanawezaje wakapokea kutoka juu waweze kuyatumia kuboresha maisha yao.
Asante.